Mbali.
Sofradiga Sashananta Iata Safradida Castellantus
Yaani kama hivi tunavyofanya huduma, utegemee watu wa karibu, tegemea Mungu awatoe watu hata kule kule wanaita Mbagala Chamazi, sijui Mbagala Kongowe, huko mbali, watu watoke mbali waje wamtafute Mungu mahali ulipo. Maana wewe ni nyota kwa jina la Yesu. Sema mimi ni nyota kwa jina la nani? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema naye. Yaani nyota yako inatafutwa kama watu wanavyotafuta dhahabu ndivyo utatafutwa. Hawataki kunielewa hawa. Ngoja nikupe ushuhuda moja. Alikuwa anafanya biashara. Sasa biashara yake ikaleta utata. Alikuwa ni ana mume wake, yeye anachoma mkaa, alafu yeye ndiye anasambaza. Kwa hiyo sasa ikawa yeye analeta mkaa Arusha, ile wanaita ile fuso imejaa. Kwa hiyo fuso ikijaa ni kama gunia 300, gunia 250. Sasa mpaka afike Arusha, unakuta gari mara siku nyingine imeanguka. Halafu ananiambia mahali gari inapoanguka ndipo naposhangaa, hata paonekani ni mahali pabaya, lakini gari inafanyaje? Inaanguka. Alafu cha ajabu, akienda kuuza mkaa amesha kukopesha hela apate, mta usumbufu. Sasa ngoja tukiwa kwenye maombi kama hivi, maombi ya jioni, lakini ya jioni au ilikuwa Jumapili, kumbuka, lakini ilikuwa ni maombi. Wakati yule mama amesikia, maana tulikuwa karibu na soko kama tulikuwa karibu na stendi hapa. Sasa yule mama sijui kaja sokoni huko, si kaleta mkaa, amesema kasikia maombi, maombi yanarindima yanarindima, akaja yule mama. Alipokuja akaingia akajichanganya, mimi nikamwona kwenye ulimwengu wa roho, nikamchomoa, nikampa unabii. Nilipompa unabii akatoka mbele akalia machozi, akaniambia, mtumishi wa Mungu, napata shida. Mimi nikileta mzigo napata shida, pesa sipati zote, ninadaiwa madeni mtaani. Kamwambia unatakaje? Akaniambia hata leo nimeleta mzigo. Taarifa nilizopata nikiwa njiani, watu wameleta mzigo, yaani mzigo umejaa mjini, watu wameleta mkao, yaani umefurika kila mahali. Sijui utamuuzia nani. Nikamwambia mimi naitwa Nabii Fayawani, sikiliza, Roho wa Mungu akanipeleka kwenye dhahabu. Nikamwambia unaijua dhahabu? Asikia hata siwezi kuiona. Nikamwambia sasa vile dhahabu inavyoitafutwa ndivyo mkaa wako utatafutwa. Akaniambia huyu baba anaongea nini? Nikamwambia vile wateja wanavyoifuata dhahabu ndivyo wewe utafutwa na mkaa wako, wala utatafuta mteja, watakutafuta wenyewe. Yule mama, na sio kwamba alikuwa haendagi maombi tena, alikuwa anasali kanisa lingine ya kinabii tu, kwa siku ile ya kina hawana hata huo unabii kabisa. Halafu cha ajabu hata hekima hawana. Umekasirika?